Na yako mambo mengi unapowaita wadau yatajitokeza. Sisi kazi yetu LATRA kama mamlaka ni kuchukua yale maoni yanayotolewa pale. Katika maamuzi ambayo yatafanyika, katika mchakato, katika kuchakata zile takwimu, tutazingatia maoni ya watu hawa ambao ni wadau na sio vinginevyo, kwa mujibu wa sheria. Ndio kazi yetu hapa. Kwa hiyo leo ni siku ambayo msafirishaji atasema, abiria atasema. Nia yetu kuleta ushindani katika sekta. Siku 7 watoe maoni, mchakato, uchakataji wa takwimu ufanyike, halafu tutoe taarifa ya mwisho. Sawa? Kwa hiyo hiyo ndo hatua ambayo tunaichukua kuhakikisha kwamba tunaokoa kama kuna kitu cha kuharibika, kuboresha huduma, usalama wa huduma zetu, huduma zetu ziwe bora, basi tutatoa majibu mapema zaidi. Ndio hicho tunachokifanya.
Kwa upande wa daladala za mjini, maombi tuliyopokea ni kwamba ni mtu ambaye anatoa huduma kwa njia ya kilomita 27. Kwa kawaida nauli inayotozwa kilomita 27 ni shilingi 700. Sasa yeye ameomba ongezeko la shilingi elfu, ameomba 2235 sawa na ongezeko la shilingi 1535. Ongezeko hili kwa asilimia ni asilimia 219 ambalo ni kubwa sana. Na kwa wanafunzi amesema kwamba iwe ni nusu ya hiyo gharama. Sasa ukiangalia kwa mwanafunzi, manake mwanafunzi mmoja alipe shilingi 900 na sawa na asilimia 400 na kitu. Kwa hiyo tukajaribu kuangalia kwamba hoja yake amejaribu kuitengeneza, lakini ile ongezeko ni kubwa. Kwa hiyo tumepata mashaka na ukokotozi aliofanya, tukapata mashaka na taarifa alizozitumia. Kwa sisi kama baraza tumeomba mamlaka imrudishie yule mtu zile taarifa zake akazitengeneze upya. Huenda ana hoja ya msingi anataka kueleza, lakini bado kulingana na taarifa alizozileta hazikidhi hivyo vigezo. Kwa aende tena achakate upya, alete, then tupitie tena upya. Hapo pengine anaweza kaja katika uhalisia.
Kwetu sisi utaona kwamba kupitia mchakato huu nauli ambayo tunayoifikiria kwamba inaweza ikakidhi, inatakiwa tupate shilingi 86.31 kwa kilomita badala ya shilingi 53.22 ambayo inayotumika kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kutoa rai na kuwaomba wenzetu wa LATRA kwamba ukokotoaji huu bado kuna sehemu kidogo ambayo na imani kabisa kuna tatizo, hasa kwenye upande wa insurance. Sorry, ni upande wa interest.